Teresia. Siku ya Jumapili nilikuja hapa, Nabii Oliver aliniambia kuna kitu, mi nilikataa. Na nilipoenda nyumbani kweli kile kitu nilikiona. Na siku ya Jumanne nilipokuja hapa nilikuwa nimekificha. Nabii akaniambia umekuja na bado kitu unacho. Kweli nikakitoa.
Unafanya kazi ya ndani eh?
Ndio.
Ni kazi nzuri naipenda.
Asante.
Hivi nilivyopendeza ni kwa sababu ya kazi ya ndani. Naiheshimu. Wafanyakazi wa ndani, Mungu awabariki. Nyinyi mmekuwa baraka kubwa. Sasa haulali, kuna mavitu vitu manyamanyama, mavitu vitu yanakuja usiku, uelewi, unaamka unaenda mahali ambako hujui, mara mtoni, mara kwenye mlima.
Kweli.
Hii staili ndio maana mimi nimesema tutume moto. Hatutaki, tunataka tulale usingizi, malaika watu wapande na kushuka, wapande na kushuka. Hii story, unalala unabakwa, unalala unakimbia, unalala mara uko mtoni. Haiwezekani kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aje aziharibu kazi za, sema kwa nguvu, kazi za, na zimeharibika leo hapa. Sasa unampenda Bwana Yesu?
Ndio.
Uko tayari awe mume wako?
Ndio.
Uko tayari eh?
Ndio.
Haya mandoto, haya manyoka, hawa watu wanaokufuata usiku, mwisho ni leo. Ha? Na wewe si wataki eh?
Ndio.
Ukisema unawataka, mimi naacha waendelee kukukaba. Wataki eh?
Ndio.
Inua mikono yako juu. Moto unapita kwenye hiyo miguu, mlango ambako mnakuja usiku, mnamchukua huyu, mnampeleka kwenye mapango. Sasa hivi ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bibi uliyeko kijijini unasema huyu ni mjukuu wangu, rafiki wa bibi, ondoka, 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 na wewe una wajukuu, chukua wa kwako katika jina la Yesu. Ondoka. Hamtafanikiwa tena kuanzia leo. Kupitia hii miguu, mtu huyu atamcha Bwana, mtu huyu amefunguliwa. Mashetani fungasha, hamna nafasi tena katika jina la Yesu. Kuna kitu unacho eh? Kuna kadawa unacho, alikwambia ni cha ulinzi, ukilete eh?
Sina.
Kuna kadawa unacho eh?
Hapana.
Ukilete. Kaja na bosi, umekuja na bosi wako hapa?
Hapana.
Umekuja mwenyewe?
Ndio.
Nenda kwenye nguo zako chini sana, kuna kakitu kapo, ukalete.
Kitu nilipewa na bibi yangu mzaa baba, sijui kazi yake, ila alisema popote unapokwenda utaenda nacho. Najisikia vizuri sasa hivi, nalala kuanzia Jumapili hadi leo hivi nimelala usingizi hadi naamshwa.
Msichana huyu amewekwa huru. Uchawi huu unavyoteketea, maisha yake yanafunguliwa. Kuanzia leo teketea katika jina la Yesu. Kila kifungo ambacho kimeachilia yeye kinaondoka kwenye maisha yake katika jina la